Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jamani, haya mambo yanazidi kuwa mazito. Sara kaingia studio.
Mzungu wa watu amemvuruga, atajuta kuijua Tanzania. Mzungu wa watu amevurugika ndugu yangu, yani I say, haki ya nani, jikuta unaanza kuongea hadi makabila ya kibongo bongo ya Kimakonde. Ni hatari.
Sara kaingia studio
Maskini wa Mungu, mdada wa watu imebidi awe msanii. Amebidi awe msanii. Kumbe tunaonaga wasanii hawa wanaimbaimba nyimbo, unakuta wengine wanakuwa wanamaanisha yameshawakuta kwenye maisha yao, naamua acha niwe msanii. Acha niwe msanii. Kwa hiyo Sara ameamua kuingia studio. Kaamua kuingia studio ndugu yangu.
Na ameingia studio, kitu ambacho anakiimba
Ni hatari.
tunasikitika.
Ni kushika vichwa ndugu yangu.
Ni kushika vichwa Jamani, hivi mimi najiuliza tu, hawa jamaa wamefikia huku kote kwa nini?
Kabisa. Yep.
Kwa nini?
Unajua yani
Au ndio ile tunasema kwamba familia zina mambo za siri nyingi.
Zina siri nyingi. Unajua mwanamke endapo kama labda inavyoonekana yani Harmonize alifanya kile kitu kwa alicheat yani manake. Lakini kama angekuwa angefanya yani mwanamke kwanza, cha kwanza anachokuja kujiuliza mwanamke, umemcheat. Ulikosa nini kwangu? Unaona? Hivi kipi ambacho kikufanya yani ulikosa nini kwangu? Kama pesa nilikuwa nakupa labda, kama kila kitu huduma zote za ndani nilikuwa nakufanyia, kipi kilichokufanya hadi ukaenda kule nje? Mimi na tofauti gani yule mwanamke mwingine? Kwa kianza kwanza vya simu, huyu jamaa alifanya makusudi, mimi siwezi nikaenda kuwa kwake. Na huyu jamaa hata kama nikisema kwamba niwe kwake, ipo siku atafanyaje? Atanipiga chini. Umeona? Kwa hiyo Sara huenda angeambiwa kwamba mimi nataka niwe mwanamke mwingine, dini yangu inaniruhusu niwe na wanawake wawili. Huenda angekuwepo mpaka sasa hivi. Lakini wakaongea kwa kubaliana, basi sasa kwa sababu dini inakuruhusu na ni swala tu la uwezo, kama utaweza kuhudumia fresh, basi unaruhusiwa kuwa naye.
Kukaa mezani kuongea.
Lakini sasa ile kucheat,
Lakini Sara asingekubali labda kutokana na kwamba yeye ndo alikuwa anamwezesha Harmonize pesa.
kulingana na watu wanavyosema.
Kwa hiyo sasa huenda hata Harmonize angeoa, Sara ndo angekuwa anamtunza hata yule mke mwingine.
Lakini Harmonize sasa ni msanii na Harmonize anapiga show.
Yaani msanii.
Yaani Harmonize ni kama wasanii wengine ambao tunawafahamu au zaidi ambao amewazidi wengine mpaka yeye anamiliki record label. Kwa maana yake na Harmonize ana vitu vyake, yaani ana pesa zake mwenyewe kama yeye. Tukitoa zile ambao wanasema watu walikuwa wanapewa na Sara, kwa Harmonize naye pia ni mpambanaji. Kwa alikuwa na vitu vyake mwenyewe. Lazima tukubali hicho kwamba Harmonize naye anapiga show, anafanya huwa analipwa hela, ana hela zake. Kwa kama angeamua kuoa ingekuwa ni juu yake. Sara angekuwa tu kama ana pay part yake ya kumhudumia pale, kutoa baadhi ya vitu vya pale nyumbani kwao, na yeye Harmonize angekuwa anawajibika kutoa kile alichonacho kwa mke mwingine. Lakini sasa kilichomuuma Sara ni Harmonize kuwa na mwanamke mwingine wakati hajampa taarifa, yani mchepuko mpaka amezaa naye. Hicho kitu kinauma sana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video Sara akiwa studio anavyoimba. Unaona eh?
Mapenzi, mapenzi, mabaya, mabaya sana. Mapenzi, mapenzi, mabaya, mabaya sana.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo, hey, baada ya kuimba hivyo wadaku bwana
Anaimba mapenzi mabaya sana.
wakachukua kile kipande na kusema kwamba hii ngoma inatoka lini jamani?
Ngoma ya Sara wanaisubiri kwa hamu. Inatoka lini?
Hapa sasa kwamba hivi naye si arudi kwao sasa, anasubiri nini Bongo? Yaani watu hawafiki, watu wakifika Bongo wananogewa kweli kweli, hawataki hata kurudi kwao. Naona hata ule mpenzi wake na Gigi alikuwa
Na Gigy Money. Alikuwaga yani anafanyia matimbwi, lakini
baada ya kutoka kwa Gigy Money swali
anaenda tena kwa madada wengine tena kibongo bongo tena wale wale.
anakula bata.
Kwa maana yake bongo bongo burudani ndugu yangu. Bongo sasa uende utoke bongo uende wapi? Katika hapa unaishi tu kwa raha, burudani kama zote, hamna mtu anayekuuliza nini wala nini, unakuwa fresh tu yani. Kwa ndo maana wanamwaga tu kutulia.
Huyu hapa anasema kwao jamani huyu hapa anasema kwamba jamani tukumbuke kwamba kwao ni Zanzibar ila asili yake ni Italy.
Kwa hiyo yeye ni mzenji, yupo Zenji.
Si ndio watu kupatiana hata na Harmonize sijui.
Yeah.
Kwa sababu kwamba akirudi unataka uolewe wewe na Harmonize au inakuwaje? Kwa sababu kwamba Zanzibar kulivyo kuzuri, sangerudi tu faster jamani. Kwa sababu kwamba kwao Tanzania mama yake ana biashara kawekeza Bongo, hasa Zanzibar, hivyo ni mbongo huyo. Kwa sababu kwamba familia ya Sara ina investors Tanzania, Watu kama hawa wanafanya uchumi wenu unakuwa sana, alafu nasema arudi kwao. Uko sawa kweli wewe? Mwingine sasa kwamba da nacheka kama mazuri wallahi, bilai. Kwa sasa kwamba tena wageni wote wakija Tanzania wanaganda kweli kweli, hata wakiachwa hawataki kuondoka. Magufuli aliangalia hilo jamani, mtu akiachwa aende kwao. Tumeona kwa Gigi Mnigeria alivyoondoka kwa Mbinde, huyu naye ndo kwanza yupo behind the scene ana rekodi. Siku ya kuondoka bado haijajulikana. Yule mwingine yeye anaenda kwamba anaenda anarudi, anaenda anarudi.
Yule mwingine yeye.
Kwa sababu kwamba mapenzi ya kwa sababu kwamba J, hebu muache Sara, kwa sababu kwamba kwendra mapenzi mabaya, mapenzi mabaya sana.
Mapenzi.
Kwa sababu kwamba anaimba kwaya au kwa sababu kwamba wabongo mbingu mtaisikia kwenye mataa ya Karume tu. Kwa sababu kwamba tatizo lake anapenda mapenzi, anapenda mapenzi yale ya mitumba yanakuaga mabaya afu mapana hatari.
Mapenzi mabaya.
Sasa wanamwambia kwamba anapenda mapenzi ya mitumba
Anapenda. Haya, sasa amejifikiriaje kwanza kwenda, unajua ukishafanya hivyo ndo unakuja unaonekana udhaifu wako. Yanapomuonyesha udhaifu wako, yani kwamba kwa hata mwanaume anajichukulia point kwamba bado anaumia, nimemuumiza. Mpaka kufikia
kwa sababu unapoachwa alafu kuonekana unatoa vijembe sana.
unatoa vijembe sana. Kwa mfano kama yeye kufikia hadi hatua ya kwenda kuimba mapenzi mabaya sana sana, kwa jamaa anaonekana mshindi, lakini kama angekaza akaendelea na harakati zake, mshikaji kwanza anasema, ah, mbona simuelewi dem, kwa dem ndo kwamba ndo kakaza kabisa yani.
Ongea sema kwamba mbona kashatoa ngoma tayari, kuna sasa kwamba hiyo iko napikwa, kuna sasa kwamba zote stress za tembo tu hizo. Kwa sasa kwamba nimba hapo tu kama Tifa, sitaki yeye chorus, kwamba anaimba tu hapo kama Tifa, sitaki yeye chorus yake, mapenzi mabaya, mapenzi mabaya. Kwa sasa kwamba mapenzi mabaya, kwa sasa kwamba ameenda kumrekodisha, au sio? Kwa kwamba mapenzi mabaya sana jamani, kwa sababu kwamba mapenzi mabaya mabaya sana. Kwa sababu kwamba anaimba au anaongea. Kwa huyo mwingine anasema kwamba mapenzi haya jamani mabaya kweli kweli.
Yanatesa.
Kwa sababu kwamba Jay una dhambi kweli kweli. Kwa sababu kwamba kaa jamani, bado korosho zangu tu kuimba. Kwa sababu kwamba mbona nasikia mapenzi jamani, asija kawa anamsema Koffi kuhusu mapenzi yake makubwa. Huyo demu ni mkorofi kweli jamani.
Hatari sana.
Mapenzi ya Koffi Olomide yamemkosea nini huyo mdada jamani?
Watu Tanzania yetu ndugu yangu ni hatari. Kwa manake wimbo umegeuzwa, watu wanasema kwamba asiwe na mchana akana mwimba Koffi kama mapenzi yake mabaya.
Tanzania ya sasa baba.
Hatari sana. Ni mziki huu bana. Kavurugwa na Harmonize Konde Boy, mjeshi, kamvuruga mtoto wa watu, mtoto wa Kiitaliano amevurugika kweli, na yeye kamatwa na kakamatika. Acha ime mapenzi mabaya.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba da shua jamani, kwa sababu kwamba mapenzi mabaya mabaya sana kweli. Shoga yangu mimi ndo maana navaa suruali ya jeje tu, maana mapenzi mabaya sana.
Mapenzi mabaya sana.
Huyu mwingine anasema kwamba njoo huku maisha haya. Kwa sababu kwamba mapenzi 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 na kuita mara tatu, muache Saladini wetu jamani.
Mapenzi mabaya uyaache.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitoka tunapita nazo daily.